Na mabwana, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bana, leo nakuletea nyumba yenye kumiliki vyumba vinne vya kulala pamoja na fremu mbili za biashara na kuna parking ya kuingia gari mbili ndani. Hii ni nyumba ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke. Hapana, hii ni Ilala hii. Bana, hapa niko Kisewe. Nikiwa na Kisewe kwamba nasema nipo wilaya ya Ilala. Ni Kisewe zinapoishia gari za Kariakoo, gari za shule ya Uhuru. Nakuletea nyumba hii hapa kwa thamani ya shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania, na kuletea nyumba yenye fremu mbili na kuletea nyumba yenye geti ya kuingia gari mbili. Hii nyumba bana iko jirani kabisa na nyumba ya ibada ambayo naongelea ni masjidi ile pale, ule ni msikiti kwa ajili ya ibada. Haya ni mazingira yake kama unavyoona, nyumba iko mtaani kabisa. Huu ni mtaa kama unavyoona, mtaa umekaa vizuri kabisa. Mazingira kama unavyoona, jirani ule pale ana mradi wa maji. Nyumba iko katika mtaa mkubwa kabisa, iko katika kona. Hii nyumba bana naileta kwa thamani ya shilingi milioni 50, ni pesa za Kitanzania. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 tu pesa za Kitanzania. Kuonana na mimi Daktari Hakwea Hakwea. Ile pale ni nyumba ibada, msikiti ule pale ambao umekaa vizuri kabisa. Ule ni msikiti, mazingira yake ni mazuri kama unavyoona. Nyumba iko katika mahara pazuri kabisa. Naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania. Haya ni mazingira yake. Haya ndio mazingira ya hiyo nyumba kama unavyoona. Nyumba ni nzuri kabisa, ni mda wangu. Nyumba iko katika mazingira mazuri. Bei ni shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania. Nyumba iko mara pazuri. Nyumba bana iko katika mtaa, yani kwa wastani mazingira ni mazuri kabisa. Hii si ya kukosa mda wangu kama unavyoona. Twenzetu ndani ukapate kuona moja kwa moja mazingira jinsi yalivyo hii nyumba. Hii nyumba bana ipo katika kiwanja cha squatter. Ipo katika kiwanja cha squatter nyumba hii. Kiwanja hichi kina ukubwa wa square mita 350. Ni nyumba ya vyumba vinne vya kulala, sitting room, dining room. Frame zetu za biashara ndo hizi hapa. Frame ya kwanza hii hapa, frame ya pili hii hapa. Frame zote zina wapangaji. Twenzetu ndani ukapate kuona mazingira ya hii nyumba jinsi ilivyojengwa. Haya ndo mazingira kama unavyoona. Nimeshaingia ndani hapa kama unavyoona mda wangu. Hii ndo parking yetu. Parking ni nzuri kabisa. Haya ni mazingira kama unavyoona. Mlango wa wani ule kule. Ule ni mlango wa mbele. Mlango wa wani uko huku. Hili ni jiko la nje kama unavyoona. Hili ni jiko letu la nje kama unavyoona. Jiko la nje kabisa hili hapa. Sema sasa hivi ongeza kama ibada, sema ya ibada. Hichi hapa ni choo chetu cha nje kama unavyoona mda wangu. Choo cha nje ni hichi hapa. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa. Nyumba ina nafasi pande zote mbili. Nyumba ina nafasi pande zote mbili. Bei ni shilingi milioni 50 tu pesa za Kitanzania. Mazingira ni mazuri. DALALI HAKWEA yule pale. Twenzetu wani huku pate kuona. Haya ni mazingira ya wani. Nyumba yote iko ndani ya fence. Maji yapo, kila kitu. Bana ni milioni 50 tu pesa za Kitanzania. Mwenyewe ana shida na fedha haraka sana. Kama unavyoona imezunguka kote. Mwenyewe ana shida na hela haraka sana. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96. Kaa hivi kidogo. Haya ndo mazingira yetu. Nimeshazunguka nyumba nzima, sasa tuenzetu ndani moja kwa moja kwa pati kuona. Twende ndani sasa. Hapa ndo naingia ndani. Nyumba imekamilika kabisa. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Hichi hapa chumba chetu cha pili. Kama unavyoona chumba chetu cha pili hicho hapo. Nyumba imekamilika. Chumba hii hapa ni hivi, hapa ni vyoo, toilet public.
Hii hapa ni toilet public kama unavyoona. Toilet public. Choo kikubwa kabisa, yani ni choo kikubwa kabisa kama unavyoona. Toilet public hiyo kama unavyoona mda wangu. Choo ni kikubwa kabisa, yani mazingira ni mazuri. Kiachana na choo cha public, tunakuja chumba chetu cha pili hichi hapa. Chumba chetu cha kwanza, cha pili, cha tatu. Chumba cha nne hichi hapa kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa, yani kabisa. Mazingira ni mazuri mda wangu. Hii hapa ni dining, ni sitting room. Huu ni mlango wa kutokea huko mbele. Umeona? Ukiwa umesimama hapa mazingira yako hivyo. Unaweza ukaga, hii hapa ndo master, chumba master hichi hapa unachokiona. Hii ndo chumba master. Kwa sababu vyumba ni vingi, unaweza ukageza sitting room hapa. Maamuzi ni kwako, unakuja kuishi, kuibadilisha nyumba utataka ufanyeje. Haya ndo mazingira yetu jinsi yalivyo. Yes. Poa. Mazingira yako poa kabisa mda wangu. Nenda pale TikTok, nenda pale Facebook, nenda pale Instagram, nenda pale channel YouTube. Jina ndo hilo hilo. Dalali Hakwea Hakwea nakuletea hiyo hapa. Asante.